Wasiopenda mema, wasiojizuia. Yaani mtu anazuia asifanye hichi, yeye anafanya. Ndugu yangu, usiende kufanya kile kitu fulani, yeye anakwenda anafanya.
Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja.
Usifanye kile, yeye anafanya. Mtu anashauriwa lakini hataki mashauri, yeye anafanya tu.
Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka.
Wakali sana kwenye kuzungumza, wakali sana kwenye maamuzi, wakali sana kufanya vitu wanavyovipenda wenyewe. Siku za mwisho, nyakati za hatari. Na ndio maana Biblia, Mungu akasema kwamba amegairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aturumie.
Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana kwa wazi wazi.
Wasaliti, wakaidi, wasaliti, wakaidi.
Mataifa yanaungana kupigana vita, wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia.
Yaani mtu ulikuwa ni rafiki yako kabisa, ulikuwa naye na urafiki, siri zako zote unamwambia, lakini kesho kesho kutwa anakusaliti.
Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wanafunzi 12 wa Yesu wale, kuna mmoja alimsaliti Kristo. Wasaliti, mtu anakukana.
Rafiki yangu, nataka nikwambie ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku ya hukumu.
Petro alimkana Yesu. Yaani mtu unakuwa naye karibu, lakini anakuja kukusaliti mbele za watu.
Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tuliyonayo, wakumbusheni watu majira tuliyonayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele.
Anajifanya rafiki kwako, lakini kesho kesho kutwa anakusema kwa watu, ni msaliti huyo. Siku za mwisho watu wao wapo na mpaka sasa wapo. Biblia inasema kwamba wapinga Kristo wamesha kuweko duniani na sasa hivi wapo duniani.
Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu, ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti.
Ukisoma Yohana ile vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaliti wapo. Siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari.
Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.
Tujitenge sana na watu. Biblia inasema, mwanangu, usikubali mwenye dhambi akushawishi. Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi wapo. Oh, Yesu tusaidie. Wakaidi wenye kujivuna, Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, yaani wapendao vitu vinavyoendana na ulimwengu kuliko kumpenda Kristo.
Yapo matukio mengi
Wapendao anasa, wapendao vitu vinavyowapendeza wao na sivyo vinavyompendeza Mungu.
ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja. Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka.
Yesu aturumie. Yaani watu wanapenda anasa, watu wanipenda dunia. Biblia inasema kwamba ukipenda kutenda dhambi na uendelee kutenda, na wenye kutenda wema ama wenye watakatifu na wazidi kujitakasa, na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi.
Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana kwa wazi wazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Mataifa yanaungana kupigana vita, wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia.
Yaani watu wanapenda vitu vyao wanavyovifanya kuliko kupenda vile ambavyo Mungu anataka wao wavifanye.
Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake.
Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma Hosea 4:6, watu wanakosa maarifa.
Rafiki yangu, nataka nikwambie ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku ya hukumu.
Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Maarifa yako wapi sasa hivi duniani leo? Yako wapi? Watu wenye viburi hawa.
Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tuliyonayo, wakumbusheni watu majira tuliyonayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari kubwa inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele.
Watu mnakuwa na viburi. Watu mnamwasi Mungu, mnamtukana Mungu, mnadharau neno la Mungu. Mnapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wakali, wakaidi, wasiopenda kutenda wema, wasaliti.
Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu, ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti.
Bwana Yesu aturumie sana. Walio na utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.
Utauwa, yani walio na utakatifu kwa nje, wale wanaojifanyanga watakatifu kwa nje, lakini ndani ndo hao wanaitwa wapinga Kristo, wasaliti kabisa. Yaani mtu kwa nje unaonekana mtakatifu sana, yaani mtaua kabisa, kila mtu anakuwa anasikia vile mnyenyekevu sana, lakini kwa ndani wewe umemsaliti Kristo. Ndugu yangu, usimsaliti Kristo kiivo,
Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja.
acha kuwa msaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaonekana mtaua kwa nje, mtakatifu kwa nje, lakini ndani wewe ni mbwa mwitu mkali.
Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Methali 15:3 unasema kwamba macho ya Bwana huona kila mahali, yakimtazama mbaya na mwema. Siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari.
Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana kwa wazi wazi.
Tuache tabia zote hizo, tumpendeze Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Mataifa yanaungana kupigana vita, wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, Wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia, lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja itakuwa ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za kila namna.
Rafiki yangu, nataka nikwambie, na riski ya kuiandaa siku ya